Kwanza nimefurahi sana kuonana na wewe Lizi. Nimefurahi sana kwa sababu ni mwanamke ambaye natamanigi sana muda mrefu nikuone na nitabasamu na wewe na pia nifurahi na wewe kwa sababu ni mwanamke ambaye una vitu vyangu, pia ni mwanamke ambaye nikikuona moyo wangu unafurahi sana. Yote ni kwa sababu ya upendo na pia kwa sababu nakupenda. Kwa hiyo kama hutojali, nahitaji nafasi kuwa na wewe.
Samahani kwanza. Hivi kila mwanamke utakayemwona anapita hii njia ni wa kumsimamisha na kuanza kumtongoza? Eh?
Hapana, lakini mi ni kwako wewe tu kwa sababu mtaa huu mimi sijai kuona mwanamke mzuri zaidi yako.
Sio kweli. Unajua wanaume wengi ndio mnavyoingia na tekniki kama hizo eh?
Hata mimi.
Sio hata wewe, wapo wengi, sio wewe tu, wapo wengi wanaingia na gia kama hiyo. Hivyo kunaona leo tu, leo uanze kuniambia umenipenda, inaingia akilini kweli hiyo?
Afu ujue nikwambie kitu Lizi. Yaani mapenzi mnaweza mkaonana kwenye gari, mnaweza mkaonana kwenye meli, mnaweza mkaonana kwenye ndege na mkapendana. Kwa hiyo haijalishi mimi na wewe tumekutana sehemu gani. Cha msingi tu ni kuliziana mimi na wewe. Eh?
Hapana. Kwanza kabisa wewe sio vitu vyangu.
Sio vitu vyako kivipi Lizi?
Sio vitu vyangu, mimi sitembeagi na wanaume kama wewe.
Na kasoro gani sasa mimi?
Hauna kasoro yoyote, ila kwangu mimi, yani kwangu mimi sijakulizia. Alafu yani hivyo yani. Nadhani ushaelewa kama mtu mzima.
Sema nini basi poa. Mimi naamini hapa kwa sababu una safari zako au una sehemu unaenda. Kama hutojali nige namba yako, mimi nitakucheck tutaongea vizuri. Kwa sababu naamini kabisa labda huko unaenda mbali sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba unipe nafasi ya namba yako afu mimi nitakucheck tutaongea vizuri. Usijali. Niamini. Asante.
Nimekupa namba yangu, ila heshimu mipaka yako. Sawa?
Asante sana eh.
Aya.
Sema we mzuri. Umependeza sana.
Whatever.
Oa mwanangu. Yule ndo kanipa namba mwanangu.
Ah?
Huwezi amini mwanangu, kanipa namba yake.
Sema nini busy nikwambie mwanangu, wewe ndugu yangu. Sawa?
Eh.
Unaona yule demu ule? Yule demu kawaka.
Kaka.
Yule demu kawaka baba. Ha? Taa mzima tunajua. Sasa wewe kama unataka kuingia mwanangu kimezama mazima utajua mwenyewe. Mimi nishakutonya kama mwanao. Nikimwambia mtu mara moja wanaelewa, lakini mimi nakwambia yule demu kawaka.
Ndugu, mbona anaonekana demu yuko fresh tu yule mwanangu?
Sasa wewe sijua labda anakula virutubisho, mtu ananona, anakula vitu vizuri, masotojo nini, mtu anakuwa na mshepu huo, lakini ndo kama hivyo.
Ah! Yaani kwa jinsi ninavyomuona kweli yule mwanangu.
Kwa hiyo mwanangu jiangalie. Sasa unamwonaje yule babu? Eh?
Ah!
Una macho nini? Ila nini nikwambie kitu? Wewe utajua mwenyewe. Ila mimi nishakutonya. Sawa mwanangu, mimi ngoja nisepe.
Kwa hiyo unaniambia mwanangu yule kweli amewaka?
Demu kawaka.
Ah! No.
Mida basi. Hiyo si sawa. Lizi. Mambo.
Poa.
Fresh za tangu muda ule.
Safi.
Unajua nini? Unajua nini, nilikuwa nimekaa na rafiki yangu pale maeneo fulani hivi nilikuwa tumekaa. Sasa ulipopita pale mimi ndio nitaka nikuwahi. Sasa yule madevu ule akaja akanitangulizia. Unaona, lakini mimi ndio nilikuwa nitaka nikuwahi, lakini sasa yule madevu alipotangulizia pale nikashindwa acha kufanya. Lakini nini? Sikiza nikwambie. Unaona yule mwanangu madevu yule, achana naye. Ana swaga, alafu kitu kingine yule mwanangu yule kawaka. Kawaka sasa hivi ana mwaka karibia wangapi? Wa sita. Umeona? Mimi naishi naye yule ghetto moja, nakaa naye ghetto moja yule jamaa yule kula vidonge. Umeona? Sasa kama mimi nikaona anataka kukuharibia future, afu wewe mtu mzuri, msichana mzuri, alafu tena kuharibia tena future leo utembee naye, akupe magonjwa yake. Sikia nakwambia. Kuwa na mimi. Umeona? Kuwa na mimi. Mimi nitakutimizia mambo yako yote unavyo kama msichana, mimi nitakuvalisha. Yaani matumizi sio hela nini hela za kula hizo kwangu hazina shida. Yaani mimi kwangu mimi ondoa wasiwasi.
Yaani yule madevu atakupotezea muda. Mimi namjua vizuri yule pale yule. Kwanza mtu mwenyewe ana swaga. Wewe tena wakati pale anakutongoza sio nini anababaika babaika. Unaona mimi sasa hivi naongea tu kama mwanaume, mimi ni gentleman. Hebu niangalie kwanza, naona kanaje? Sikia, achana yule madevu. Mimi nakutaka wewe.
Hivi nyewe mimi mnanichanganya. Muda ule niliopita rafiki yako kaja wangu kaja kuni approach. Oh, nakupenda. Oh, sijui nini. Sasa hivi na wewe unakuja tena unaniambia mambo hayo hayo. Tena nakumkandia juu. Mara kawaka, mara anatumia vidonge, mara hivi. Hivi nyewe mimi mnanichukuliaje?
Sasa wewe unamwona yule mzima yule? Yule kweli kawaka. Yule kawaka afu msiri kweli. Yule msiri hawezi kukwambia, yule anakuambia kucha zako. Sikia wewe kuwa na mimi Lizi, mimi nakupenda. Yaani wewe mimi nikupe nini mwanamke? Hebu niangalie kwanza. Hivi wewe ndo mimi ndo wewe ndo vitu vyangu.
Yaani hiki ninachokiona ni macho yangu au ni chenyewe yani? Yaani ni mimi mwenyewe yani. Yaani wewe ndugu yangu, yaani wewe ndugu yangu, wa kufanya hiki kweli ninachokiona hapa? Eh?
Mimi nilikuwa tu na shemeji yangu, nilikuwa namwambia tu habari za nani kwamba yule mshikaji wangu yule anakupenda. Yaani anakupenda Lizi. Huyu ndo sasa ndo mwamba. Hebu angalia huyu ndo mwamba.
Yaani mimi dadangu sijawahi kuona mtu mbaya mzandeki kama huyu. Yaani siku ile wakati mimi na kuapproach pale nikatoka nikamwambia ndugu yangu, yule demu mimi kanipa namba yake nataka niwe naye, yani anafaa kuwa shemeji yako. Mwisho siku ananiambia habari kama hizi anazoniambia eti oh amewaka sijui na nini eti yani wewe umewaka. Alafu sasa hivi tena nakuja na kukuta yeye uko naye, alafu anakuapproach alafu ananikandia sana mimi. Huyu kweli ni rafiki huyu?
Hebu ya kwanza. Alisemaje? Mimi nimefanyaje?
Ameniambia wewe umewaka.
Yaani nimewaka, yani unamaanisha
Yaani umeasilika.
na ukimwi.
Yaani muasilika tena akaniambia muasilika wa muda mrefu. Mtaa mzima wanakujua huko kama umeasilika.
Sasa mimi mnanichanganya. Siwaelewi.
Kwa nini?
Maana huyu kaja akanisimamisha hapa, ananiambia kwamba wewe una ukimwi, sijui wewe unatumia vidonge, sijui wewe nini, maneno kibao. Kaniambia kuhusu wewe. Sasa hivi na wewe unakuja tena unaniambia kwamba huyu tena alikwambia kwamba mimi nina ukimwi. Si ndio hivyo?
Yaani mimi tena pia nimewaka. Ndugu yangu. Kweli wa kufanya kitu kama hiki, yaani pia mimi tena nimewaka. Ndugu yangu, hayo sio maisha. Hawa ni wanawake tu. Ifike wakati ujue tambue mimi na wewe tumetoka wapi na maisha yetu yako vipi mimi na wewe. Nimekutoa huko mpaka nimekuja naye hapa. Umekulikopo Msanga huko mpaka umekuja hapa. Mimi hapa ndo ndugu yangu niishi na wewe maisha yangu. Leo hii unakuja kunikandia, oh tunakaa geto moja na unawaka na ni muda mrefu sijui hivi na hivi. Maneno kibao. Toka hapa bwana. Toka. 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 Pumbavu zako.